Asifiwe ndugu mtazamaji wa channel hii ya The Trumpet Voice TV. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo ametupatia katika siku ya leo. Lakini kubwa sana namshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya uhai na uzima ndani yetu, ndani yangu binafsi, lakini ndani yako wewe ambaye unafuatilia ama unaangalia video hii. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupatia hii nafasi ya kuendelea kuwa juu ya uso wa nchi, kuendelea kuwa hai. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupatia neema na kibali cha kuwa na channel hii na tumeianzisha rasmi. Na ningependa ndugu yangu mpendwa, kwa sababu unaweza ukajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini channel hii imeanzishwa, inahusika na nini na vitu kama hivyo. Sasa ili kwamba usiseme ngoja nitafuatilia tu nitakuja kujua kule mbele, tumeona tukuambie tangu hapa mwanzo. Kama utakuwa na maswali utakuwa unapata majibu yake tangu mwanzo kabla hata ya kufanya kuchukua hatua ya kusubscribe. Kwa sababu hiyo niko hapa kukuelezea hii channel itakuwa inahusika na vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya pendo lake la ajabu sana, pendo ambalo liko nje ya akili na fahamu za mwanadamu, pendo ambalo kibinadamu halifikiriki, ni pendo ambalo liko nje, uwezo wake ni mkubwa, na Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Na kwa sababu hiyo upendo ule ambao Mungu alitupenda sana ndio huo unaosukuma sana na umetutunza mpaka leo. Na huu upendo ndio ambao unasukuma ndani yetu kwamba tulete habari hizi njema kwako. Na ni mshukuru Mungu sana kwa sababu najua katika kufuatilia channel hii, mimi najua kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako, na si kitu kidogo, nina uhakika. Kwa sababu hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya lile pendo kubwa ambalo hilo limetuweka salama hata leo. Ndani ya lile pendo tunalindwa, na ndani ya lile pendo tunatunzwa, ndani ya lile pendo tumewekwa salama, tumehifadhiwa. Maana ndani ya hilo pendo tumepata neema, na ndani ya hiyo neema tumepata rehema, na ndani ya hiyo rehema tumepata msamaha wa dhambi, na ndani ya huo msamaha wa dhambi tumepata kuitwa watoto wake, yaani warithi pamoja na Kristo. Kwa sababu tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hilo pendo. Ndugu yangu mtazamaji, Mungu na akubariki sana unapofuatilia na kuanza kufuatilia channel hii tangu mwanzo huu sasa na kuendelea. I know, na nina uhakika sana ya kwamba Mungu anakwenda kushughulikia maisha ya mtu mmoja kwa uhakika kabisa, na sina mashaka. Basi niseme hivi, channel hii itakuwa inahusika na mambo makubwa kadhaa kama inavyofuata hapa nitayataja. Lakini jambo hili limesukumwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu. Ndani ya mioyo yetu jambo hili limesukumwa na Roho Mtakatifu kwamba tuingie, kwa sababu ametuagiza kama ambavyo amesema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, anaposema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anasema nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Lakini kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa, huu ni mstari wa 16, ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu amesukuma ndani yetu. Si jambo la ambalo pengine lilikuwa la muda mfupi, hapana, si jambo la juzi. Ni tangu mwaka 2019 ndipo jambo hili lilipokuwa moyoni kwamba tuingie kwenye eneo hili. Na kwa sababu tumeagizwa tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndugu yangu mpendwa, tumeona tufike huku nako kwenye mitandao. Kwa sababu tunajua kwenye mitandao tunakutana na vitu vingi sana, lakini uacha sasa, huu ni wakati ambao ukiingia kwenye mitandao kuna vitu utakutana navyo vya kimungu, nguvu ya Mungu ambayo inatembea na neno lake wakati huu na katika channel hii. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu mtazamaji. Na Kwa sababu hiyo channel hii itakuwa inahusika na mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28, 19 na 20, lakini Marko 16, 15 mpaka 18 pale. Jambo la kwanza kabisa tutakuwa tukileta injili ya kweli ya Kristo, injili isiyoghoshiwa, injili isiyo na michanganyo, injili isiyolenga faida, injili inayolenga watu wafunguliwe na wapate kumjua Kristo, kwa sababu ni nia yake. Kwa sababu hiyo, jambo la kwanza tutakuwa tunaleta injili ya kweli hapa. Lakini jambo la pili tutakuwa tunashughulika na mafundisho. Mafundisho kwa maana ya kwamba naposema injili ya kweli tutakuwa tunaleta maeneo mbalimbali ya mikutano ya injili ambayo Mungu atatupa neema ya kufanya, lakini pia tutaleta habari za mafundisho katika mafunuo ya Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo anatufunulia hasa hasa kwa habari ya siku hizi za mwisho. Ndugu yangu mtazamaji, siku hizi za mwisho ni siku ambazo zimejaa udanganyifu mwingi, zimejaa uharibifu mwingi wa kishetani, lakini Mungu ametuachilia nafasi hii, ametupatia hii nafasi kama mabalozi, ametutuma ili kwamba tulete habari hizi mbele zako, na wewe utakuwa na hiari ya kusema ndio ama kusema hapana, lakini ni heri, afadhali kwako kama utasema ndio. Basi ndugu yangu mpendwa, tutakuwa tukileta mambo ya namna hiyo, lakini jambo jingine tutakuwa tukijihusisha ama channel hii itakuwa inajihusisha au itakuwa inaleta habari za mafunuo ya Roho Mtakatifu, the way anatupatia kama ilivyo, pasipokuwa na mchanganyo wa aina yoyote. Na kitu kingine ambacho tutakuwa kinahusika kwenye hii channel ni maombi na maombezi, kwa sababu amesema ishara hizi zinafuatana na hao wanaoamini. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tutakuwa tunahusika na mambo haya, na zaidi sana tutakuwa tukihusika na jambo linaloitwa uamsho. Uamsho, na tunaposema uamsho tunamaanisha nini? Tunaposema uamsho tunamaanisha, au tunaposema uamsho tunazungumza juu ya mambo makubwa matatu. Ndugu yangu, niaguse tu kidogo, lakini usisahau nimekuja kukueleza hii channel inahusika na nini, lakini niaguse mambo haya kidogo. Tunaposema uamsho tunazungumza juu ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni habari ya toba ya kweli kutoka ndani ya moyo, kutoka kwenye vilindi vya moyo. Toba ya kweli, toba mwanadamu aliyeamua kutubu kabisa kabisa na kuacha. Na tunaposema toba maana yake ni kuacha, yani ni kutubu na kugeuka, kujutia na kugeuka, yani kuyaacha yale uliokuwa unayafanya. Toba, jambo la kwanza, hiyo toba ya kweli kabisa. Lakini jambo la pili, tunazungumza habari za kufanywa kuwa kiumbe kipya, uwe kiumbe kipya. Habari ya kufanywa kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tunaposema habari za uamsho tunazungumza juu ya mambo hayo mawili. Jambo la tatu ambalo tunaposema uamsho tunazungumza juu ya hayo mambo matatu ni habari ya kurudishwa kwenye nafasi. Kwa Kiingereza tunaweza kusema repentance or true repentance and reformation and restoration is equal to true revival. Ni uamsho halisi. Haya mambo matatu. Hatuwezi kusema uamsho kwa sababu ndugu yangu, uamsho si watu kulia, si watu kunena kwa lugha ama vinginevyo. Uamsho ni udhihirisho wa neno, mafunuo na nguvu ya Mungu kwa wazi kabisa, na watu kuishi kama ambavyo Mungu anataka. Tunaposema uamsho ni watu kugeuka na kuishi kama ambavyo Mungu anataka, na udhihirisho wa neema na nguvu ya Mungu kuwa katikati yao. Hapo ndo tunasema this is revival. Kwa hiyo tunaposema uamsho tunazungumza juu ya mambo matatu: toba ya kweli, kufanyika kuwa kiumbe kipya au kufanyika upya, lakini kurudi kwenye nafasi kama ambavyo Mungu alituumba. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu yako, na mimi ninaamini ukipenda kusubscribe kuanzia sasa unakaribishwa, karibu sana, lakini fuatilia tu. Mimi najua hatua ya kwanza mpaka tunavyoendelea, kuna mtu anatoka mahali kwenda mahali pengine kwa habari ya ufahamu wa rohoni, lakini si hivyo tu, na kwa habari ya maisha yake ya kawaida Mungu anakwenda kufanya kitu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, nakukaribisha sana. Tutakapoanza rasmi utapata taarifa hizo na utajua, na kwa sababu hiyo ndugu yangu mpendwa, you welcome, unakaribishwa sana sana. Ndugu yangu mtazamaji, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya yale ambayo nimekuambia hapo, kama ambavyo tumeanza nilivyokuambia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo, lakini namshukuru Mungu sana kipekee kipekee kabisa kwa sababu ya rafiki yangu na ndugu yangu, rafiki wa kweli, rafiki wa pekee sana. Tumekuwa naye kwenye mazingira Mbalimbali. Tumeanza naye miaka mingi sasa, ni miaka tunahesabu. Ndugu unayetazama video hii, hatujaanza jana, ni miaka mingi tumeanza na tumekuwa pamoja tukimuomba Mungu na kumsihi Mungu sana, na kwa kweli ninakiri kabisa mbele za Bwana kwamba amekuwa mtu wa ajabu sana kwangu, amekuwa mtu wa pekee kabisa na ninamfurahia kwa kweli. Mtumishi wa Mungu, ninakufurahia sana kwa kweli, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Ninamfurahia sana huyu ndugu kwa sababu kwa kweli amekuwa akinitia moyo sana, tumetiana moyo, tumetembea kwa kipindi kirefu, ni miaka kadhaa sasa. Tunaposema ni miaka kadhaa, ni umri wa mwanafunzi, ni umri wa mwanafunzi kabisa, si kitu kidogo.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu, tuko pamoja naye, siko mwenyewe, tuko pamoja naye, na hii itakuwa inaenda pamoja na tutakuwa tunaenda hivyo hivyo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyo kuwa akituongoza. Ndugu yangu, mimi nina uhakika tu kwamba kwa hakika kuna kitu Mungu anaenda kufanya, sina mashaka kabisa. Kwa hiyo nimkaribishe rafiki yangu Obedi, karibu sana usalimie. Huwa simuiti Obedi, ninamuita Pacha kwa sababu tuko pamoja hivyo kwa kipindi kirefu. Kwa sababu hiyo, karibu rafiki yangu Pacha uweze kuwasalimia watazamaji, lakini kama una neno lolote la kusema katika Roho Mtakatifu.
Amen. Pacha, nashukuru sana.
Amen.
Binafsi nashukuru Mungu kwa kutupa kufikia hatua hii.
Naam.
Ni kweli anavyoeleza kwamba tumetoka mbali, imekuwa ni safari nzuri ambayo Bwana ametupa.
Yeah. Yeah.
Nashukuru jinsi alivyotukutanisha pamoja kwa miaka hiyo mingi ambayo imepita, lakini pia tumekuwa karibu kwa muda wote katika huduma na katika mambo mbalimbali.
Kipekee.
Pia Mungu kuna jinsi ambavyo alinishirikisha juu ya mtumishi wake, na hasa ndio maana ndio jambo ambalo lituweka pamoja pia. Kwa hiyo ninajua kwamba Bwana ana jambo maalum sana kwa ajili yako. Naomba sana usiache kufuatilia vipindi hivi, kufuatilia TV hii, kwa sababu kuna jambo maalum ambalo Bwana analo kwa ajili yako.
Yeah. Amen.
Bwana anajua kila ambacho ameweka ndani yake, ameweka ndani ya mtumishi wake. Tumekuwa na mazingira mengi, tumeona jinsi Bwana akimtumia mara nyingi sehemu mbalimbali, na hata sasa najua kabisa na uhakika kwamba Bwana ametupa hatua nyingine, na hiyo ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba ndugu, popote ulipo, usiache kufuatilia vipindi hivi, vitakusaidia na kukujenga na kukupa hatua nyingine kabisa.
Amen.
Bwana akubariki sana na karibu sana.